Kaunti ya Nakuru, polisi kaunti ndogo ya Molo huko Nakuru wanawasaka genge la wezi waliovamia wakazi wa kwa Ndung'u usiku wa kuamkia leo. Kando na kuiba simu na vifaa vya nyumba, wezi hao waliwabaka baadhi ya waathiriwa. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Jumatano usiku ulikuwa mrefu kwa wakazi wa Treasure, Upper Hill na kwa Thoko waliohangaishwa na genge la wezi waliozidi watu 10. Wezi hao walibomoa ua za wakazi na kuingia kwa nyumba zao kwa fujo.
Waliweza kutupiga wakituitisha pesa, walikuwa wanaitisha pesa, kuna kitu kingine walikuwa wanaitisha, na wakatunyang'anya simu, wakajitransferia pesa kwa simu zao.
Ambapo walikata waya upande wa nyuma, wakaingia ndani na wakakata grill ya dirisha.
Kaangalia kwa CCTV nikaona watu watano wakisumbuana na mbwa nje. Ndio sasa nikaamua kupiga alarm, alafu wakakimbia wakakata stima.
Kulingana na waathiriwa hawa, genge hilo lilikuwa limejihami kwa bunduki, panga na rungu na walinajisi akina mama waliokuwa kwa nyumba walizoiba.
County government iweze kutu provide na hizo mulika mwizi zikuwe mingi hapa kwa hii area yetu.
Hata kama ni police post watuwekee hapa, sababu area hii imekuwa mbaya sana.
Akithibitisha tukio hilo, chifu wa eneo hilo aliwahimiza wakazi kujihusisha na nyumba kumi ili kuimarisha mawasiliano kati yao.
Area hii pia challenge nyingine ni kwamba iko na nyumba za kukodesha na ni ngumu kuelewa ama kujua wale watu ambao wamekodeshwa ni watu wametoka wapi, wanafanya nini, na wale ambao ni landlords na landladies, wale watu ambao wanakodesha pia ni vizuri tuweze kujua ni akina nani, ili tuweze kuenhance security yetu.
Wakazi wakisema visa vya utovu wa usalama eneo hilo vimeongezeka. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Na